Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, wakimbizi wanaishi mu hali ya woga, hali ambayo inaanza kusukuma wamoja kufikiria mambo ya ujehuri. Ila kwa mashauri ya Mutoni, Kabura alielewa kuwa ujehuri hauwezi kutatua shida yoyote. Pia Bibi Marguerita alivumbua Comandant Kalash akizungumuza kwa siri kwenye simu na Hodari ambaye anakuwa mkubwa wa kundi la kijeshi lenye kuvuruga usalama pa Bugo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Kisha shambulizi ambayo iliyofanyika siku zilizopita, mwalimu alitambua kama wanamemba wanaanza kupungua kwenye Centre yake ya fitness, wamoja kuhofia usalama yao na wengine hawafurahi kuona mwenzao Kambale anaendelea kufungwa na polisi akishtakiwa kutumia ujehuri wakati wa mashambulizi ya Centre ya fitness ya Mwalimu. Unahitaji kujua itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Basi karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Neli, unalala wala?
Karame binamu. Kuna hata mwalimu sirare.
Sasa binamu yangu, televizio nawakisha hayo. Mimi hakuna iangalia hata.
Aha.
Neli, saa deja imenia kwenda ku centre fitness.
Mwalimu, mbona kosangu mi sitaweza hata kuenda kule ku centre ya fitness?
Tufanye haraka. Ah bon? Binamu yangu shwa nini? Nielezee basi uko shida.
Ah, mwalimu, kwanzia ile siku tulipataka ile atake pale ku centre ya fitness, minaanza kanguogopa.
Ah, kuogopa nini?
Mimi naona iko saa bale bajeuri mie njo mwenye balikuwa nakia kutafuta pale balijuaka ngisi niko wa muhumuro.
Hapana binamu yangu, hapana. Hapana. Unasema vile namna gani? Na kitu unajua peke kama batu mingi sana bali waka ile siku wa victime ya ile maatake.
Mwalimu, inafaa kufanya hange.
Kufanya jua nini?
Juu niko naona iko saa bale ba vijana pale ku centre batakia tafuta namna ya kuniua.
Kukuua hata?
Juu banaona ngisi bale ba vijana ya kipasi balikosaka namna ya kuniua ile siku balikia kafanya ile atake pale.
Binamu yangu nisikilize kwanza. Acha kuwazia vijana ku centre bila mapreuve fulani. Si vile, unajua binamu yangu, mpaka leo hakuna hata preuve moja ya kuonyesha kama bale vijana ku centre biko na mahusiano na vijana ya kipasi. Mimi nawaza inafaa kufanya nguvu sana kuchunga justice ya Bugo imalize kufanya maenquête ili tujue ukweli kuhusu ile dossier.
Ah, mwalimu, hakuna hata justice hapa Bugo.
Sikia sasa binamu yangu.
Hakuna.
Ah.
Mwalimu, aye tu wanaweza kufungula bale ba vijana ya kipasi na bale bakutana kabiko wanafanya ile atake apata pale pale ku centre ya fitness. Habana hata haya kabisa.
Binamu yangu tulizana kwanza.
Mwalimu, vile vyote ni vya kuleta hasira.
Ah, tulizana.
Aye tu wanaweza acha bale ba vijana ba kipasi na balikiaka tufanyia atake apata pale madega zile zote balifanyaka pale ku centre. Bile vyote vinaonesha kama administration hapa Bugo inasutenire maatake zenye ba vijana hapa Bugo banafanyaka ba étranger.
Neli, tulizana kwanza binamu yangu.
Ah, mwalimu.
Usikuwe nakuwa na habitude ya kugeneraliser. Unajua, haiko tu mtu mmoja kwa polisi ya Bugo-Nord iko na upendeleo juu ya watu ya kabila yake. Ndio maana mtu asema si watu bote biko vile.
Hasa mbona mpaka leo habaya tuambiaka juu ya kufungula Kambale?
Ah.
Habatuambia hata kitu. Miangu nilishaishiwa kabisa.
Neli, sio sababu peke kama haiko mzuri kuwazia justice ya Bugo kama iko na upendeleo. Kambale ni kijana hapa Bugo. Lakini naye mpaka leo angali nafungiwa juu, angali nafanya utafiti. Tuna comprendre pale sasa.
Bwana mwalimu, unisamee kabisa, eh?
Ndio.
Sikukuwa hata napenda niseme vile vyote.
Ah, mimi nakuelewa.
Ni mashida za maisha tu ndio vyenye vinanisemesha vya mingi vile.
Ah.
Unisamee sana binamu yangu.
Ah, binamu yangu siofu, tuvumilie tu. Naendelea kufuatilia ile dossier ataki pale ku centre na tutajua ukweli kuhusu dossier ya Kambale. Sawa?
Ndio mwalimu.
Di policier, nilisema nini?
À vos ordres, madame.
Mimi nasema nini?
À vos ordres.
Kamata eh.
Police, stop, stop.
À vos ordres, commandant.
Stop. Mtu asiniguse. S'il vous plaît, Bi Marguerita. Est-ce que unaweza ambia hata haba basoda basogee kwanza kule mbali, comme ça nikuexplique gisi mambo iko.
Unataka expliquer nini yenye sijui? Kweli kabisa, Comandant Kalash, hauna tu zamiri kabisa.
Bi Marguerita.
We mtu mwenye ulipasha kinga Bugo na maadui, kisha we njo mwenye uko natuuzisha tena kwa maadui.
S'il vous plaît, Bi Marguerita.
Mimi nakushangala kabisa. Unataka tena kama iko Hodari ule mlikuwa unaongea naye?
Ndiyo Bi Marguerita, lakini gisi mambo iko haiko vile unawazia.
Acha vyako, acha vyako kabisa. Ile nishasikia inatosha.
Bi Marguerita.
Di, policier, mkamate ile telefoni.
Ah, pole pole.
Nyang'anya haya telefoni ndio mimi nasema.
Bo, sawa sawa, kamata ndio.
Commandant Kalash, shida ni gani? Eh?
Ndio
Bapolisi balala hivi mkulware.
Bo, Binora.
Mimi nawaza iko sawa wewe ndio utasikilizisha Bi Marguerita.
Nora atanisikilizisha nini?
Juu mi
Nora, ushangale na uko Comandant Kalashi.
Biko ae.
Si mimi nilikuwa ngu mubiro. Polisi akakia niita sasa nikie nisikie binye Comandant Kalashi konaongea kwa siri. Mama eh. Bieko naongea si vya kushangaza.
Nini?
Alienda jifungia mle mwesa kazana hakuna matamusikia.
Ah bon?
S'il vous plaît, Bi Marguerita, s'il vous plaît.
Dunia hii haina siri.
Unanijua bien, mimi siwezi tumika kinyume ya faida ya Bugo.
Ah bon? Ndio kabisa. Mimi naona kisu uko natumika kwa mafaa ya Bugo kabisa, mimi naiona leo. Kalashi. Mpaka unaunda njama ya kunitenganisha na Bi Mwele.
Eh.
Bi Mwele rafiki wa karibu, mshauri wa karibu. Kumbe unajua njama zote zenye uko unapanga kusudi Bugo iharibike.
Mama, mama, mama.
Vraiment, mkono wa Mungu kingali ule ya Bugo kabisa.
Njo vile.
Hey.
Mungu wangu. Ah ah. Niko journaliste lakini hii habari moya siyuwe mtu anaweza anzia wapi kuieleza.
Ya kushangaza hivi.
Bi Nora, haiko vile.
Eh.
Problème ni jutu Marguerita haniachie nijifasirie ndio maana.
Comandant Kalashi. Make pale unatasema kama mimi nakusemea bongo, si vile? Di, policier, leta ile telefone ya Kalashi hapa.
À vos ordres, njoo hii madame.
Ah, sawa. Kisha sasa mumubebe kwake kunyumba. Na mufanye ulinzi pale busiku na mchana. Kusikuwe mtu wa kuingia na kusikuwe mtu wa kutoka.
À vos ordres, madame.
Eh, eh, eh.
Mkubwa.
Eh, pardon kwanza Bi Marguerite.
Nora, kama unataka intervenir juu ya Kalashi, sitaki hata kusikia kitu.
Ah.
En tout cas, kama njo vyoko atasema vraiment mimi nakulomba unyamanze tu.
No, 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 hapana Bi Marguerita.
Ah, nyamanza tu.
Basi mimi nisemea Comandant Kalashi kabisa. Eh? Siwezi pinga decision yako. Nata wanasemeanaka. Sio kisa tu decevoir shiboti.
Sasa utasema nini?
Ndiyo Bi Marguerita. Nilitaka kuambia kama ingelikuwa ya lazima tuite Bi Mura hata kama siku zake za congé haziaishi. Juu mimi nafikiri experience yenye iko nayo inaweza saidia mwa hali yenye usalama ya Bugo na ingia ndani.
Bon, mimi nadhani uko na sheria. Lakini nini tena?
Lakini pardon kwanza Bi Marguerita, ningekushauria tena lakini tuache tu basi.
Nisifanya Sema, sema.
Ndiyo, nilitasema hivi, Samuel anakuya. Usimwambie juu ya maneno ya Comandant Kalashi alikuwa anasema juu yake isiharibishe tena bitu.
Sawa. Lakini utajikaza uje utalinda siri zaidi juu mimi sio mwendeza tena vyambi.
Ndio chef.
Nora, hapana zimisha ile telefoni ya Comandant Kalashi.
Présent. Ah, ok.
Sama ngala tapata mapele zingine. Inafaa tujue kila kitu kiliko nafanya. Wewe naangalia kila mwenye anamuita.
Ndio.
Ukiona kapele ka suspect ka message wala si ya kwanza kusharge moto siishi. Leta tu ile telefoni hapa ndaichunga mi peke. Ah, wala kama itimu biro yake kisha lete fungulo.
Vijana! Vijana!
Mwalimu.
Mabishano gani tena?
Mwalimu.
Sasa lakini vijana, pale mufanye mazoezi. Mnafikia paka mkesi ya kutombokiana mpaka bamoya kati yenu banataka kupigana hata vraiment. En tout cas mimi sibaelewi huko shida hapa wala viko namna gani?
Mwalimu, niko na neno mwalimu.
Mwalimu, niko na neno.
Niko na neno.
Niko na neno mwalimu.
Mwindo.
Niko na neno mwalimu.
Uko na neno?
Ndio mwalimu.
Ah, bo ongea basi. Bo sasa bengine ngoja kwanza kidogo. Après kumaliza kusema na nyinyi ndawapatia parole, sawa?
Ndio mwalimu.
Bo Mwindo ongea basi.
Mwalimu, sina wakati ya kupotezea hapa. Nilikuya twala nguo zangu zenye zilibakiaka mule mu vestiaire. Kisha nitoke kui centre kama vile vijana wengine wenye waliona hatari na wakaikimbia.
Sasa lakini nani Mwindo? Nieleze kwanza mzuri, mimi sikuelewa lakini.
Ndio. Hii centre ya fitness ilishakuwa moto ya kuotea mbali.
Sasa lakini Mwindo, unataka sema nini exactement?
Mwalimu, one uko wazi saa vile kifuli ya depo.
Ah bon?
Unasahau kama kui dunia kukwake siri.
Mungu wangu.
Mie nilishajua kila kitu. Kikiliachaka hii centre inakuwa atake.
Sasa. Bo, vijana, s'il vous plaît. Mwache kwanza fujo tuongee pole pole. Sasa lakini Mwindo, uitosha wapi maneno mazito kama haya?
Mwalimu,
Eh? Kijana, ujisikie huru vraiment. Unielezee kila kitu. Niko nataka sie wote hapa tupate solution pamoja.
Ah, mwalimu. Haiko hata vitu ya kuficha. Mie hapa niko naweka kila kitu wazi, haiko vile bandu.
Ndio.
Ndio.
Nilisikia kama kazi ya hii centre ya fitness ni kutuingizia ba étranger. Ili kesho bakwe batake Bugo ya Nord.
Hapana. Hapana.
Ndio.
Mwalimu, samahani sana kujipatia parole.
Oui.
Niko na neno kidogo sijue kama unaniruhusu kusema.
Bo, muti mujisikie huru.
Ongea kabisa, hakuna shida.
Asa Muhindo, kama huko ba étranger wenyewe unajua wenyewe biko kwa hii centre juu ya kutayarisha kuattaquer bakaji ya Bugo, tuoneshe hapo.
Unanifungulia licho? Unanifungulia licho mie?
Nagunzi neza.
Wewe uko nani juu ni oblige kitu hapa kwetu Bugo? Na kama biko hapa, siko oblige kubakuonesha parce que kila kitu iko wazi.
Acha byako weye.
Nini?
Manake ni chuki tu na kuwazia nje na kusemesha vile vyote.
Ah.
Orara, mniangalie kipapa cha pata pa jeje nasema bongo ya hivi.
Nini? Wewe mtima wewe. Kwanza reaction yako inanionyesha na inanikumbusha maneno yenyewe wazee wetu hapa Bugo-Nord walisemaka.
Maneno gani walisemaka?
Hey, mwenye iko na kilonda njo analiaka wakati wanakipakala mupima na chumvi.
Ye baba we, mundebere kigabo changu cha.
Nini na kuluma sasa?
Vijana, vijana, vijana,
Ngongo iki?
Tatoka umu.
Isikiwe.
vijana. Mwache kushambana. Ya lazima ni kuchunga justice imalize kufanya maenquête ili tujue ukweli kuhusu ile attaque. Tunaelewana?
Sio mwalimu.
Musikie kwanza vijana, eh? Tusikuwe naaminia marumeur, mahabari za bongo bongo, haiko mzuri.
Mwalimu. Manake na ile dossier ya Kambale kufungiwa na iko innocent. Nao ni rumeur.
Makasi! Di Makasi!
Présent, chef.
Kuya hapa kwanza.
À vos ordres, kiongozi Hodari. Kiongozi Hodari, mie huyo hapa.
Peti, ikala hapo nisaidie kwanza kupanga hizi franka. Peti, mlifanya kazi ya mzuri sana.
Ndio vile.
Na ile njoo nakupatia privilege ya kunisaidia kuhesabia hizi pesa. Peti, unaona hii lare yote, eh? Na ile bitu yenyewe mlileta kule siku mnashambulia soko ya kule kumipaka.
Ndio vile, mimi.
Hapa sasa mimi naona kama hii kundi ya kijeshi inakamilika.
Kiongozi Hodari. Ile operation ingituchezea kwa hata tuko hapa na mazoezi ya kukaza sana.
Okay.
Basi unaanza mazoezi tunafaa hapa kila siku ni ya muza. Na ile njo ituma make tunafaa ile operation haraka sana bila hata sikatasi moja.
Peti Makasi, unadhani mazoezi tu inatosha kusudi watu waresira operation ya kijeshi? Sikia Peti, kama muliresira ile operation ni juu mulifata mzuri bila kuharibisha consigne zenye nilibapatia.
Ndiyo ni kweli vye.
Sasa consigne lazima sana ilikuwa ile ya kushambulia tu bakimbizi na wale wachuruzi ya kutoka nje ya Bugo benye kuwa na nia ya kuvamia kazi ya biashara na ya bachuruzi yetu ya hapa Bugo. Na kweli ile kazi mulifanya mzuri sana, sababu amkugusa hata mchuruzi mmoja wa Bugo-Sud. Ile njo mimi naita operation sans cicatrice.
Ndiyo kiongozi, basi na wale bakuyakuya balikuwa bashazoea mubaya. Balikuwa balishanza wazi ase kama soko ya Bugo na kwa yabo. Maana tulibakomesha.
Ah, voila. Ile ilikuwa tu kateste kidogo ya kuangalia kama munaweza fanya operation ya mkubwa zaidi.
Lakini kiongozi, ungali na mashaka juu yetu kabisa.
Sema mimi nasikia. Sema nakusikia.
Wewe bego uliona kama hakuna operation inaweza tushinda. Kikundi yetu ya kijeshi kwa sasa iko na uwezo hata tunashota hata mai ya mtoni yote ya Bugo mpaka inakauka yote bila mtu kutambua, na ile kwa dakika kidogo tu sana vile.
Okay.
Tuko wanaume na wanamke wa nguvu sana, si unaona tu wepe.
Sasa okay, kama mimi nakuelewa, unataka sema kama mnaweza hata kuangusha uongozi ya Bugo mpaka ule mwanamke Marguerita apoteze madaraka.
Kupambana na jeshi ya Bugo, lakini iko mipango yetu. Walituambiaga kama kazi yetu ni kubana na kumiliki hizi shimu za madini na kuzuia wakuyakuya wasikuwe na vamia hii eneo yetu.
Ndio. Makasi, mimi naona sasa unatafuta kunipandia mkichwa eh?
Pardon, pardon.
Di, inafaa kujua kama mashua hata ikuwe ya kabambi aye inakuwa katuna kiongozi umoya. Mie njo shefu wa hiki kundi ya kijeshi na mie njo mimi napashwa fanya mipango yote na sasa mimi nabapangia nyie ni kuexecute tu bila hata kuuliza kitu. Unasikia?
Ndio vye, mimi sikupinge vye. Kiongozi, unajua kama sie wote tunapashwa tii mipango yenyewe unapanga.
Ndio.
We panga tu na shetu tutafaa tu gisi unapenda.
Okay.
Sasa siku gani ndio tutaatake na tutapitia ngambo gani?
Bo, usijali. Mpango mtaijua tu hapa karibuni. Unanifata?
Ndiyo kiongozi.
India Oscar, India Oscar. Unanifata? Ah, Charlie Mike, Roger Roger, Charlie Mike. Nakufata 5 juu ya 5, nakufata. Kiongozi, operation inapita poa poa kabisa. Tunafanyikiwa. Kila kope kile tunapata.
Umeelewa namna
Gani kipindi hiki? Kwenye Centre ya fitness ya Mwalimu, woga inasukuma vijana sawa vile Muhindo kushtumu mwalimu kuona anaendelea kukutanisha vijana wa Muhumuro na wa Bugo-Nord kupitia mazoezi na mazungumzo ya amani. Je, umewahi kupata woga wa usalama mdogo mpaka kufikia kusukumwa kushtumu na kustaki wengine bila uhakika? Basi tupe hadithi fupi inayotuonesha watu ambao wanaishi katika woga na ni alama ama vitendo gani vinaonesha hali hiyo ya woga wakati ya usalama mdogo. Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.